Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Asante kwa ajili ya wakati huu Bwana, tunapokwenda kusikia neno lako, ukatupe masikio ya kusikilizia, masikio ya rohoni, maana tunakwenda kupokea mambo ya rohoni yanayotambulika kwa jinsi ya rohoni. Asante kwa sababu Bwana utamjalia kila mmoja wetu ambaye analifuatilia na kulisikia neno hili kuweza kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, asante kwa ajili ya wakati huu tunapokwenda kulisikia neno lako. Tunakusihi Roho Mtakatifu, wewe ambaye unatwaa katika aliyo Kristo Yesu na kutupasha habari zake, Bwana ukatupashe juu ya yale yote yaliyo mapenzi yako Bwana, ili tupate kuyajua na kuyatenda. Asante kwa sababu utatupa masikio kusikia, na tena tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji wa neno hili katika jina la Yesu. Neno ambalo tunakwenda kulisikia leo ni chini ya kichwa kisemacho mapenzi yake Mungu. Mapenzi yake Mungu. Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 34. Yohana sura ile ya 4 na mstari ule wa 34. Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Mungu huyu aliyetuumba wanadamu na vitu vyote vilivyoko, Mungu aliyeumba wanyama, ndege, aliyeumba vyote. Mungu huyu aliumba hivi vyote ili viweze kutenda mapenzi yake. Hii miti aliyoiumba, Mungu aliiumba miti hii ifanye mapenzi yake Mungu. Hii miti. Wanyama alioumba Mungu, wanyama hawa wameumbwa wafanye mapenzi ya Mungu. Sisi ambao tumeokolewa pia tuyatende mapenzi yake Mungu. Isaya sura ya 44. Isaya 44 mstari wa 24 alafu 28. Isaya sura ya 44 mstari wa 24 alafu mstari ule wa 28. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi: mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandazaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Mstari 28. Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Nimwambiaye Koreshi mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu, hata ataunena Yerusalemu utajengwa, na hilo hekalu msingi wako utawekwa. Kwa hiyo huyu ni Mungu aliyetuumba tangu katika matumbo ya mama zetu ili tuyafanye mapenzi yake Mungu. Na tunawezaje kuyafanya mapenzi ya Mungu? Tutayajuaje? Mungu huyu ambaye ametuumba kwa mapenzi yake, Tuyafanye mapenzi yake. Huwa analituma neno kwetu. Lile neno litakuwa linatueleza, linatufundisha, linatujulisha, linatuamuru kuyafanya mapenzi yake Mungu, neno litokalo katika kinywa chake. Isaya 55 mstari wa 11. Isaya 55 mstari wa 11. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Kwa hiyo Mungu atakuwa anatujulisha sisi mapenzi yake kwa neno lake. Atalituma kwetu neno lake. Lile neno lake Mungu ndani yake yako mapenzi yake. Atatujulisha mapenzi yake. Na sisi watu wake Mungu aliyetuumba, watu wake Mungu aliyetuokoa, tutakuwepo kwa ajili ya kuyafanya mapenzi yake sawa sawa na neno lake. Amen. Kwa hiyo hapa tutapata kujua kwamba ni Mungu aliyetuumba tuyafanye mapenzi yake Mungu. Ijapokuwa wanadamu kwa kujua au kutokujua tutakuwa tunamjia Mungu ili Mungu ayafanye mapenzi yetu wanadamu. Hapo ndipo shida inapoanzia. Tunamjia Mungu yeye afanye mapenzi yetu, sio sisi tuyafanye mapenzi ya Mungu. Huu ni upungufu mkubwa ambao umetufanya leo tuwe dhaifu, kwa sababu tumekuwa tukishindana neno hili kwamba Mungu huyo tunamjia ayafanye mapenzi yetu wanadamu, sio sisi tunamjia Mungu tuyajue mapenzi yake na kuyafanya. Wenzetu waliofanikiwa, kiangalia katika maandiko, katika Biblia, utaona watu wale ambao walitembea na Mungu, watu wale ambao walibarikiwa na Mungu, ni watu ambao walikuja mbele za Mungu wakijua ya kwamba sisi wanadamu ndio ambao tunatakiwa kuyafanya mapenzi yake Mungu. Ametuumba tufanye mapenzi yake Mungu, na sio sisi tunamwendea Mungu ili Mungu afanye mapenzi yetu. Hakuna kitu kama hicho. Lakini ni watu wangapi ambao wanamjia Mungu hali wakijua ya kwamba wanakuja kwa Mungu ili wayafanye mapenzi ya Mungu? Ni wachache sana. Wengi tunamjia Mungu ili Mungu afanye matakwa yetu, atende matakwa yetu sisi wanadamu. Kila mmoja na matakwa yake, na hayo ndiyo ambayo tunatanguliza mbele zake Mungu ili huyo Mungu atutendee sisi matakwa yetu. Nasema tena kwamba huo ni upungufu mkubwa ambao unatufanya sisi tuaminio tusizione baraka zake Bwana. Hilo litatufanya tusiwe watu wa kutafuta kuyajua mapenzi yake na kuyafanya. Namna hiyo hatumpendezi Mungu katika njia zetu. Mtu ambaye atakuwa anampendeza Mungu katika njia zake ni yule anayetafuta kuyajua mapenzi ya Mungu ili ayafanye, ampendeze huyo Mungu, maana hayo ndio mapenzi yake. Kinyume na mapenzi yake, badala ya kumpendeza Mungu tunamchukiza huyo Mungu. Daudi, mtu ambaye alifanikiwa katika Mungu, yeye alimwambia Mungu, unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Na hivyo ndivyo ambavyo litupasa sisi wote tuwe watu wa kumwomba Mungu atufundishe mapenzi yake ili tupate kuyatenda. Lakini nasema sivyo ilivyo leo. Zaburi 143 mstari wa 10.
Zaburi 143 mstari wa 10. Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu, roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Sikia Daudi, unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Anamwomba Mungu amfundishe mapenzi yake ayatende, sio Mungu ayatende mapenzi ya Daudi. Mungu ayatende mapenzi yetu. Haiko hivyo, haiko hivyo. Na ndio maana tumekwama. Tumekwama mahali fulani wanadamu. Tumekwama mahali fulani watu tuliookoka. Tunataka Mungu afanye matakwa yetu. Haiko hivyo. Lakini tunaweza kuona jinsi ambavyo Daudi si tu kwamba aliomba Mungu amfundishe kuyatenda mapenzi yake, alifurahia kuyafanya mapenzi ya Mungu, tofauti na sisi leo tulivyo. Hatupendi kufanya mapenzi ya Mungu, wala hatufurahii hata kusikia mapenzi ya Mungu. Hata wahubiri wanaposimama, tungefurahi zaidi na tunafurahi zaidi pale ambapo wanazungumza na kuhubiri yale yanayotufurahisha, yaliyo matakwa yetu wanadamu, sio mapenzi ya Mungu. Hayo hatuyapendi. Hatuwezi kubarikiwa kwa namna hiyo. Zaburi ya 40 mstari wa 8. Zaburi ile ya 40 na mstari ule wa 8. Kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Huyu ni Daudi. Na sheria yako imo moyoni mwangu. Kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu. Na ndivyo jinsi ambavyo wote ingalitupasa kusema hivyo, kwamba kuyafanya mapenzi ya Mungu ni jambo linalotupa furaha. Na tunapoyafanya mapenzi ya Mungu, Mungu yeye naye anatufurahia. Hakuna jambo linalofurahisha kama baba kumwona mtoto wake anayafanya mapenzi yake baba. Na hilo ndilo ambalo lilimpa promotion Daudi. Mungu alimwona Daudi huyu ambaye alikuwa anapenda kuyafanya mapenzi yake. Alimwona huyu Daudi ambaye alikuwa anamwomba Mungu amfundishe kuyajua mapenzi yake ili ayafanye. Ndipo Mungu alipoona kwamba huyu Daudi ndiye ambaye anafaa kuwa mfalme wa taifa la Israeli, akamfanya kuwa mfalme. Na angalia maandiko yanasemaje. Matendo ya Mitume sura 13. Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 21 mpaka 22. Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 21 wa 22. Hatimaye wakaomba kupewa mfalme, hao ni wana wa Israeli. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamin, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Daudi, kilichompa upendeleo Daudi mbele za Mungu wakati sio kwamba alikuwepo Daudi tu, kulikuwa na watu wengi, kulikuwa na watu wengi, lakini Mungu akamwona Daudi mtu wa tofauti, akaona jinsi ambavyo Daudi alikuwa mtu tofauti. Maana alishuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Kwa sababu yalikuwa ndio maombi ya Daudi, Bwana nifundishe kuyatenda mapenzi yako. Na Mungu alikuwa anamtafuta mtu kama huyo atakayefanya mapenzi yake.
Unaweza kuona jinsi ambavyo kuto kuyajua mapenzi ya Mungu na kuto kuyafanya tunapoteza kibali. Tunapoteza kibali mbele za Mungu. Tunataka Mungu atuinue. Tunataka Mungu atubariki. Tunataka Mungu atufanikishe. Wakati huo huo si watu ambao tunapenda kuyajua na kuyafanya mapenzi yake Mungu. Hicho kibali hatuwezi kukipata. Tunaona jinsi ambavyo Daudi alipata kibali na sababu ambayo Mungu anaitoa kwamba huyu ni mtu ambaye amenipendeza, anapenda kuyafanya mapenzi yangu yote. Bwana atusaidie. Katika kizazi chetu hichi, Bwana atusaidie. Kwa sababu tumekuwa tukifundishwa kubarikiwa, tumekuwa tukifundishwa kufanikiwa, tumekuwa tukifundishwa sio kupata vitu vingi, sio kufanyaje. Kuna mahubiri mengi ya namna hiyo ambayo yanazunguka wakati huu ya watu kupokea na kubarikiwa na kufanikiwa na kufanya nini, lakini watu hawafundishwi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Namna hiyo, huo ni uongo. Hawa ni wahubiri wenye kutaabisha watu, wanawahubiria watu vitu ambavyo haviko. Mungu hawezi kutuinua ikiwa sisi tunakwenda kinyume na mapenzi yake. Mungu hawezi kutubariki ikiwa sisi hatuyatendi mapenzi yake. Huo ndio ukweli ambao watu wa Mungu leo lazima tuujue. Amen. Utaweza kuona Yesu mwenyewe anajishuhudia kwamba mimi sikushuka kutoka juu mbinguni kuja duniani kuyafanya mapenzi yangu, la hasha. Lakini mimi nimeshuka chini duniani kutoka mbinguni kuja kuyafanya mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Yohana sura ile ya 6. Yohana sura 6 mstari wa 38. Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 38. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Haleluya. Huyu ni Yesu. Sisi hatujamzidi Yesu. Yesu anasema alikuja kuyafanya mapenzi yake yeye aliyempeleka, hakuja kuyafanya mapenzi yake mwenyewe. Watu wa Mungu, lazima tujue ya kwamba hatujajiokoa wenyewe, hatujajiumba wenyewe. Yeye aliyetuumba, yeye aliyetuita, yeye aliyetuokoa, ametuokoa ili tuyafanye mapenzi yake mwenyewe. Ametuchagua. Angalia Yohana 15:16. Yohana sura ya 15 na mstari ule wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Ni Yesu aliyetuchagua, na ametuchagua kwa kusudi lake yeye, sio kwa kusudi letu sisi. Ametuchagua tuyafanye mapenzi yake, matakwa yake, sio matakwa yetu sisi. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende. Ametuweka Yesu tuzae matunda. Ametuchagua Yesu tuzae matunda, tuyatende mapenzi yake. Ikiwa wewe umechaguliwa lakini huzai matunda yale ambayo Yesu aliyakusudia, yale ambayo Yesu ametuagiza tuzae matunda, ujue uyafanye mapenzi ya Mungu. Hatuyatendi mapenzi yake yeye aliyetuchagua. Na kama hatuyatendi mapenzi yake yeye aliyetuchagua, yeye aliyetuweka, yeye aliyetuita, unategemeaje kubarikiwa? Unategemeaje kufanikiwa wakati hatuyatendi mapenzi ya Bwana wetu? Ndugu yangu, hebu jihoji. Tumeumbwa, tumeokolewa, tumeitwa Kwa kusudi lake, tuyatende mapenzi yake. Nje ya hapo ndio unaanza kuona shida tunazozipata. Lakini mimi nimeokoka, mbona hivi, mbona hivi? Umeokoka lakini uko offline, uko nje ya mapenzi ya Mungu, uko nje ya kusudi lake Bwana. Utauonaje mkono wa Bwana? Utauonaje upendo wake? Utakionaje kibali chake? Kwa namna gani? Ni vigumu. Na Mungu huwa anafanya mapenzi yake, sio mapenzi yetu. Hilo mtu wa Mungu lazima ulijue. Mungu anafanya mapenzi yake, sio mapenzi yetu. Hebu zungumza kwa sauti ili jambo hilo liingie ndani ya ufahamu wake. Sema, Mungu anafanya mapenzi yake, sio mapenzi yangu. Hebu rudia tena. Mungu anafanya mapenzi yake, sio mapenzi yangu. Isaya 46 mstari wa 9 mpaka 10. Isaya 46 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Atafanya mapenzi ya nani? Atafanya mapenzi ya nani? Mungu anafanya mapenzi yake. Lazima hilo ulijue. Wanadamu lazima tujue, watu tuliookoka tunatakiwa tujue kwamba Mungu anafanya mapenzi yake, hafanyi mapenzi ya mwanadamu. Ikiwa katika mapenzi yake mumo humo kuna mapenzi, kuna mambo ambayo ya kutufaa sisi, yaliyo baraka kwetu, yaliyo mema kwetu, lakini bado ni mapenzi ya Mungu. Amen. Unajua hata wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu awafundishe kuomba. Katika sala ile ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, akasema, ombeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke. Huyu ni Yesu alikuwa anafundisha, aliwafundisha ile sala. Hebu angalia Luka sura 11 mstari wa pili. Luka 11 mstari wa pili. Tuanzie mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza mpaka wa pili. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yafanye nini? Unajua Mungu mapenzi yake alishayaweka katika neno tangu zamani sana, hata kabla ulimwengu haujakuwako, tayari Mungu mapenzi yake alishayaweka. Kwa hiyo sisi wote tunaokuja tunakuja kuyatenda mapenzi yake Mungu. Ndio maana watu wengi wamepita, vizazi na vizazi vimepita, leo tuko hapa, lakini sisi wote wanadamu Tunakuwepo kuyatenda mapenzi yake Mungu. Sio Mungu afanye mapenzi yetu kama jinsi ambavyo fikra za watu wengi zilivyo, kwamba anakuja kanisani ili Mungu amfanyie matakwa yake, Mungu amfanyie mapenzi yake. La hasha. Hata tunapoomba, ndio maana lazima tuwe makini. Tunapoomba hakikisha kwamba yale unayoyaomba unaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ukiomba jambo lolote lile kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu hatafanya, sababu Mungu hafanyi mapenzi ya wanadamu. Mungu anafanya mapenzi yake. Amen? Ndio. Mungu atatujibu, Mungu atatenda ikiwa tunaomba sawasawa na mapenzi yake. Hatuwezi kuyageuza mapenzi ya Mungu tukaweka mapenzi yetu ili Mungu atutendee sisi matakwa yetu ambayo sio mapenzi yake. Mungu hatatenda. Ndio maana maandiko sehemu nyingine yanasema kwamba mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya. Tunaomba vibaya, tunaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu hawezi kufanya hivyo. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 na mstari ule wa 14. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Mtu mmoja nilikuwa nasikia, mtu mmoja alikuwa ananiuliza, hakuwa mtu wa hapa lakini alinipigia simu akasema, mtumishi, naomba unisaidie, hivi kweli kuna jambo ambalo mimi mwenyewe na mashaka nalo. Kwamba nini? Yuko mama mmoja ambaye ananifahamu kwamba mimi ni mpendwa, sasa amenishirikisha na ameniomba kwamba nishiriki pamoja naye katika maombi yake, lakini haya maombi yananitia mashaka. Ni kwamba maombi gani hayo? Akasema huyu mama amekuwa akiteswa sana na mume wake. Sasa kwa ajili ya ile mateso ya huyu mume ambaye hajaokoka, alafu amegundua kwamba vile vile ni mshirikina, anatumia mambo ya ushirikina huyu mume. Sasa ameanza maombi maalum kwamba huyu mume afe ili yeye atoke kwenye kifungo cha hiyo ndoa. Kama ni kuolewa sasa basi aolewe na mwingine, lakini huyu aliye naye sasa hivi anaomba kwamba afe. Sasa amekuwa akinishirikisha, hivi kweli mtumishi, tunaweza kuomba haya maombi? Nikamwambia ninyi mnaomba msilolijua. Ninyi mnaomba msilolijua. Hamuombi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu hataweza kufanya hilo jambo. Mungu anataka wenye dhambi waokolewe, sio wafe. Kwa sababu ushirikina ni dhambi kama zilivyo dhambi zingine. Ni dhambi kama zile zile ambazo na sisi tulikuwa tunazifanya, na Mungu hakutuua, alituokoa. Na mapenzi ya Mungu ni kwamba wenye dhambi waokoke, wasife katika dhambi. Kwa hiyo kama unataka kumwombea mwenye dhambi, omba kwamba aokoke. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Mungu atamwokoa huyo katika jina la Yesu. Lakini kama unamwombea afya, utashangaa kila siku wanazidi kunawiri. Unaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Lazima tujue mapenzi ya Mungu ni nini juu ya jambo lolote lile, alafu sasa tukiomba sawasawa na mapenzi yake, yeye atusikia. Amen. Lakini sio hilo tu. Kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyafanya ni jambo la lazima kabisa. Namna yoyote ile ya kutokujibidiisha kuyajua mapenzi ya Mungu na kuyatenda ni kutafuta kushindwa kwetu sisi wenyewe, ni kujikwamisha sisi wenyewe, Na ni vigumu kumwona Mungu katika maisha ya kutokuyajua mapenzi yake na kuyatenda, alafu bado tutarajie kwamba tutaweza kuona udhihirisho wa Mungu katika maisha yetu. Ni vigumu. Ni vigumu sana. Ndio maana watu kama kina Daudi walikuwa wanafanya bidii kuyajua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini ili ayatende, kwa sababu usipoyajua mapenzi yake Mungu, tuna nafasi ya kumkosea Mungu katika maisha yetu kila siku kwa kufanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi yake. Na namna hiyo tutakuwa tunafanya uovu. Na tusidhani kwamba kufanya uovu pasipo kujua hilo sio tatizo. Bado tukifanya dhambi pasipo kujua tutahukumiwa hivyo. Angalia mambo ya Walawi. Tutahukumiwa. Bado tutahukumiwa. Hata kama tulifanya uovu huo, wewe mwenyewe, mimi mwenyewe ndiye ambaye nilikuwa napaswa kufanya juhudi ya kujifunza na kuyajua mapenzi ya Mungu, kama jinsi ambavyo kina Daudi walikuwa wanaomba kwamba Bwana nifundishe, nifundishe niyajue mapenzi yako, nifundishe. Kuto kuyajua mapenzi ya Mungu na kuishi maisha ya kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu eti kwa sababu nilikuwa sijui, bado tutahesabiwa uovu. Mambo ya Walawi sura 5 mstari wa 17. Mambo ya Walawi sura 5 mstari wa 17. Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia vivyo, naye atachukua uovu wake. No excuse. Hata leo mtu akifanya kosa la jinai alafu ukapelekwa mahakamani ukaambia jitetee, Mheshimiwa hakimu, yani mimi hiyo sheria nilikuwa sijui, naomba tu mahakama niachie, yani nilikuwa sijui kabisa kwamba nikimtukana mtu ni kosa. Ataachiwa? Ataachiwa? Wengi hamjafika mahakamani hapa, muelewe. Yaani njoo umekiri kwamba umetenda, unafungwa vizuri tu. Au kama ni faini utalipishwa faini. Vivyo hivyo mbele za Mungu. Tukifanya makosa pasipo kujua, hakuna udhuru. Ni juu yetu sisi wakati huu kufanya bidii kuyajua mapenzi yake Mungu na kuyatenda. Kuto kuyajua mapenzi ya Mungu na tukafanya uovu huo, jambo hilo bado linatutia hatiani. Tunahesabiwa hatia kabisa. Na Yesu akasema, si kila mtu asemaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Ni yule tu au ni wale tu ambao wanayafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana, huyo ni Yesu, atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wale wanaofanya mapenzi ya Baba aliye mbinguni, wafanyao matakwa ya Baba aliye mbinguni, hao ndio ambao wataingia katika ufalme wa mbinguni. Unajua, unaweza ukawa unakuja kanisani kama hivi, unakuja ibada kama hivi, unasikia neno kama hivi vizuri tu, unaandika vizuri sana kwenye daftari lako, lakini baada ya hapo umefunga daftari lako, unatoka nje, ibada imeisha na mambo yale yameishia humo, huyatendi. Sio wale wasikiao sheria watakaohesabiwa haki, Bali ni wale waitendao sheria, hao ndio ambao watahesabiwa haki mbele za Bwana. Tunaweza kusikia vizuri tu, tukawa tumeelewa vizuri tu, lakini bado tukawa si watendaji, bado hatuyafanyi mapenzi ya Mungu. Jambo hilo halitatufanya sisi tuhesabiwe haki, kwa sababu unaingia kanisani, kwa sababu wewe ni mtendakazi, kwa sababu wewe ni kiongozi, kwa sababu wewe unaimba kwaya, kwa sababu wewe uko kwenye sifa na kuabudu, kwa sababu wewe unaitwa mchungaji, unaitwa askofu. Majina hayo hayana sehemu. Ni heri usiwe na majina hayo, lakini ukayatenda mapenzi ya Bwana, utamwona Bwana. Amen. Ndio. Ni heri usiitwe jina lolote, ukawa tu ni mtu wa kawaida. Maana wakati mwingine haya majina kuna shida. Mtumishi, sio nabii, sio mtume, sio nani. Kuna shida. Ni heri usijulikane na watu, usifahamike na watu, usiwe na jina lolote lile, lakini bado ukawa mwaminifu, unayatenda mapenzi yake Bwana. Wewe utaurithi huo uzima milele. Amen. Kwa hiyo hapa Yesu anatufundisha watu wa Mungu kwamba sio kusema Yesu, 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 nimeokoka, nimeokoka, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, shalom, sio na nini. Ni yeye atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Amen. Inabidi tuwe makini sana sana sana. Na hivyo yako mambo mengine machache ambayo inabidi tuyaangalie kwa undani sana, kwa sababu hayo ndio mapenzi yake Mungu. Tumwangalie Yesu anasemaje. Yohana sura ya 6 mstari wa 40. Yohana sura ya 6 na mstari ule wa 40. Yesu anazungumza. Anasema hivi: kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mapenzi ya Baba, kila amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele. Hayo ndiyo mapenzi yake Mungu. Kumtazama mwana maana yake nini? Kila anayemwamini Yesu, kila huyo aliye na Yesu, amemwamini Yesu, awe na uzima wa milele. Sasa jambo hili ni jambo lililo muhimu sana katika maisha yetu wa Kristo. Kuto kuyajua mapenzi ya Mungu na kuto kuyatenda ni mambo ambayo yatatutia wengi hukumuni pasipo kujua, pasipo kutarajia. Maana tutajihesabia haki kwamba tumeokolewa, tumemwamini Yesu. Sawa, vizuri, umeokoka ni jambo jema, umemwamini Yesu ni jambo jema, lakini kwa kuwa bado tunaishi, inatupasa kuyajua mapenzi yake Mungu na kuyatenda. Amen. Inatupasa kuyajua mapenzi yake Mungu na kuyatenda. Na tunaona hapa jinsi ambavyo Yesu anatueleza mapenzi ya Baba yake, mapenzi yake Mungu ni haya, kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima milele, naye Yesu atamfufua siku ya mwisho. Unajua, Mungu aliupenda ulimwengu, ulimwengu wa dhambi. Alitupenda wanadamu wenye dhambi. Kusudi lake tangu mwanzo, Mungu alipotuumba kutoka katika matumbo ya mama zetu, ilikuwa ni ili Tuyatende mapenzi yake Mungu. Lakini shetani akawa ametokea tena na kuharibu huo mpango wa Mungu na kuwafanya wanadamu waishi maisha yaliyo mbali na mapenzi ya Mungu. Lakini bado Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu ameupenda ulimwengu, tena ametupenda upeo, bado akamleta Yesu ili aturudishe tena katika maisha ya kuyatenda mapenzi yake Mungu, ili tuurithi uzima milele. Amen. Lakini sasa ilimpasa huyu Yesu aliyemtuma alipe gharama. Haikuwa bure. Uovu wetu tuliotenda wanadamu, ilimpasa Yesu alipe gharama, alipe fidia. Na namna hiyo ilimpasa Yesu kutoa uhai wake msalabani, aweze kufa, aweze kuteswa na kusulubiwa, apitie mateso kwa niaba yetu, iwe fidia kwetu, ili sisi tuupate huo uzima milele ulio mapenzi ya Mungu kwa wanadamu wote watakaomwamini Kristo. Amen. Tuangalie Luka sura ya 22 mstari wa 40 mpaka 44. Luka 22 mstari wa 40 mpaka 44. Tuone jinsi ambavyo Yesu ilivyompasa kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa kusulubishwa pale msalabani ili awe fidia ya wengi, sisi wanadamu tuokolewe. Luka 22:40 mpaka 44. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Mahali hapa, kwa sababu Mungu amewapenda wanadamu na wanadamu wamepotelea katika dhambi, na Mungu anataka wanadamu warudi katika ufalme wake, wakae katika mapenzi yake, akamtuma Yesu. Yesu ilibidi alipe gharama, gharama ya mateso, ili mimi na wewe tupate wokovu. Mateso yale ambayo tungeyapata mimi na wewe, mateso ya milele kwa ajili ya dhambi, Yesu ilibidi sasa ateseke kwa niaba yetu pale msalabani. Hili alikuwa analijua, na muda mfupi kabla ya hapo, ndio maana hapa anaomba, anamwomba Mungu, anamwomba Mungu kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, mateso haya niepuke, ikiwezekana. Na jambo ile ambalo alikuwa analiomba lilikuwa haliwezekani, kwa sababu mapenzi ya Mungu yalikuwa ni kwamba Yesu asulubishwe, afe, ili mimi na wewe tuokolewe, afanyike kuwa fidia ya wanadamu wote duniani. Akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, uniondolee mateso haya, lakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Na mapenzi ya Mungu yalivyotendeka, Yesu alisulubiwa, kusulubiwa, alisulubiwa, kusulubiwa. Ilikuwa ni Mungu mwenyewe, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu mwenyewe kwamba Yesu asulubiwe, Yesu ateseke, ili ulimwengu upate kuokolewa. Waraka ule wa kwanza Yohana waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 3 mstari 16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yesu aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Aliutoa uhai wake, yani maisha yake, kwa ajili yetu sisi. Na sisi imetupasa kuutoa uhai wetu, yani maisha yetu, kwa ajili ya wengine. Mapenzi ya Mungu katika hili, sisi ambao tumeokolewa kwa sababu yake Kristo aliyetoa uhai wake, sisi nasi inatupasa kutoa uhai wetu. Inatupasa kutoa uhai wetu. Haimaanishi kwamba tusulubiwe kama Yesu alivyosulubiwa, la hasha. Lakini ina maana ya kwamba tuwe tayari kuyatoa maisha yetu kuwatumikia wengine, kumtumikia Mungu, ili na wengine wapate wokovu huu ambao na sisi tumeupokea. Amen. Yohana sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 18. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari ule wa 16 mpaka mstari wa 18. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye ahukumiwe, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo mapenzi yake Mungu ni kwamba asipotee yeyote, asiwepo mtu wa kupotea.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.